Yaani kwa kifupi ni kwamba ujio wa Mwalimu ni ishara moja kubwa ya kuonyesha Pedro hana tena maisha pale Young Africans. Of course, yani Mwalimu amekuja pale kimkakati kwa sababu kuna vikao kao ambavyo vilifanyika na baada ya mechi ya Mtibwa tu na Young Africans kumalizika, kulifanyika kikao kidogo kwa njia ya online, na kwa taarifa ambazo mimi nimezipata, sababu hizi ni taarifa ambazo lazima udadavue kidogo, ufanye uchunguzi wa ndani, ni kwamba wakubwa walikubaliana wamfute kazi yule kocha.
Kwamba? Sahi.
Baadaye sijui kikaja kukatokea nini hapa, wakaamua kuja na ile decision ya kwamba tukae naye chini tumuulize yeye kwa upande wake anaonaje. Lakini ukijaribu kusoma ile feedback ya kile ambacho waliki express kwa umma, wanaonyesha ni kama walikaa chini na Pedro akakubaliana kwamba tukuongezee mwenzio au mtu ambaye atakuja kukuongoza kwenye mbinu, kitu ambacho kwangu mimi sioni kama kina make sense. Na ikitokea sasa timu imeyumba au matokeo hayajabadilika kama ambavyo wao wana expect yabadilike, tayari kuna njia nyingi sasa za kupoint wapi ambako kuna shida. Je, kuongezeka kwa Mwalimu ndo kumeleta shida zaidi au Pedro tu yeye mwenyewe ameendelea kubaki kuwa shida licha ya kuongezewa mtu? Kwa hiyo sasa mi nadhani ni wakati sahihi wa watu kufahamu tu kwamba Pedro hana maisha Simba, na maanisha ya Yanga, na kuna possibility hiyo wakamtimua ndani ya muda mfupi tu ujao, na Mwalimu yupo pale kimkakati kwamba in case ametimuliwa, wakiwa wanaendelea kutafuta kocha mwingine, wasibaki hivi hivi wakaanza kustruggle.
Young Africans sahi.
Mwalimu awepo pale kwa ajili ya kubeba yale majukumu ya benchi la ufundi kwa muda, yani awe caretaker mpaka pale ambapo watakuja kupata kocha mwingine. Kwa hiyo Pedro Gonçalves safari yake iko ukingoni, na kuna possibility inawezekana hata muda huu tunazungumza bado wapo wanafanya research ya kutafuta kocha mwingine.
Young Africans.
Of course.
Ila kwenye moja ya mahojiano ya Ally Kamwe alisema anachokiomba hivi sasa Engineer Hersi arudi kwenye usajili. Na mimi nimelisikia hili. Watu wanajiuliza huyo Hersi alitoka akaenda Uganda akafanya mpaka documentary ya kumchukua Allan Okello, lakini pia wamefanya mambo mengi katika uwepo wa Buba Jammeh kuja hapa Tanzania. Wadau wanahoji hichi kikosi cha Young Africans licha ya Hersi kuonekana anazunguka, sio yeye aliyosajili. Na kwa nini kila nyakati ambapo Young Africans watafanya sajili mbovu zile lawama kama wanamuondoshea Engineer Hersi kama yeye hakuhusika moja kwa moja?
Yes, unajua jambo la kwanza tunapaswa tuelewe kitu kimoja. Usajili wa Yanga especially misimu hii miwili umekuwa mbovu. Usajili wa Yanga misimu hii miwili umekuwa mbovu. Sasa usajili ukishakuwa mbovu, kwa nature ya mpira wetu mara nyingi wanatafuta namna ya wale ambao wamekuwa wakipata ile praise pindi ambapo usajili unalipa kujiondoa. Kwa hiyo itabidi zitumike mbinu mbinu hapo za kuhakikisha kwamba ionekane huu usajili mbovu, yule tactician au yule mtaalamu ambaye huwa anaonekana pale ambapo sajili zinalipa hakuhusika. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ni kama wanafanya surrogate campaigning. Kuna mbinu ambazo huwa watabidi wazitumie tumie hapo ionekane kwamba fact ibaki usajili umeyumba, lakini in other way around ionekane yeye hakuhusika kwenye huo usajili ambao umeyumba. Lakini binafsi personally naamini usajili ambao ulifanywa 2020 21, namaanisha 2021 22, ambako ndo msimu ambao katika hii misimu minne ambao Yanga wana dominate, aliyefanya huo usajili probably atabaki yule yule ambaye amefanya pia usajili wa msimu wa 2024 25 na 25 26. Umeelewa vizuri? Tofauti tu ni kwamba kipindi hichi kuna wastani mkubwa zaidi wa sajili kufeli. Na ndio maana mimi siku zote huwa nasema, of course natamani itokee timu moja ibadilishe utaratibu wa kuamini kwenye siasa zile, politics za mpira na nini, ije kwenye uhalisia wa implementation ya kitu ambacho mpira hasa unahitaji, ili kuondoa haya kujitetea tetea kusiwe kwingi na nini na nini, kwa sababu hata kama kocha atapendekeza wachezaji ambao yeye anawataka, una room wewe kama kiongozi Kwa sababu mchezaji anakuja pale kama mali ya club, sio mali ya kocha. Na hakuna siku ambayo kocha akafukuzwa alafu akasema naondoka na Singano, naondoka na Ismaili, naondoka na Geri, naondoka nao kwa sababu nimekuja nao. Hakuna hiyo. Kwamba hata kama atahitaji kuwachukua itabidi aanze tena kufanya process za kuzungumza na club, kama ni kuwanunua au kufanya namna ya kuvunja mikataba yao iweze kuelewana baina ya pande hizo mbili. Kwa hiyo kwa sababu wewe ni kiongozi ambao unasimamia timu yako, unapaswa kujiuliza, je, huyu mchezaji ambaye kocha anampendekeza atafit kwenye hii system ya timu na ni mchezaji ambaye ni good enough kucheza? Kwa sababu wewe si umeshajitanabaisha kwamba huko misimu ya nyuma ulifanya usajili mzuri, ina maana wewe kumbe swala la usajili unalijua. Sasa kama unalijua, wale wachezaji ambao kocha amewataka wafanyie tathmini, kwa sababu huo uwezo wa kuwafanyia tathmini kutokana na uwezo wako wa kupoint wachezaji uko nao, wafanyie tathmini. Ukiona hawalipi, unazungumza na kocha kwamba bana, hawa wachezaji mimi nafikiri sio good enough na kuna option hii. Wewe kocha unaonaje tukikuletea profile hii ya mchezaji ambayo inaendana sawa na hii, ila huyu yuko beta zaidi kwenye hiki na hiki na hiki. Sasa hii kusema kocha alikuja akampeleka, na how come kocha aje apendekeze wachezaji wawili, watatu, wanne alafu wote asiwatumie? Ni kitu kigumu, kwa sababu tunaamini Pedro amempendekeza Depu. Tunaona anamtumia Depu, watu wanapiga kelele sometimes, Depu mechi kubwa, Depu afanye hivi, lakini tunaona ana stick naye na anamuamini. Lakini how come Folz amlete Bala Musa Conte alafu amtumie Aziz Andabwile? Ni vitu ambavyo of course vinaleta maswali ambavyo yanaweza yakawa maswali mengi zaidi. Unajua sometimes wanasema bana, inawezekana alimleta lakini baadaye akaja kuona kwamba labda hakuwa fit na nini. Sasa nyinyi kazi yenu ilikuwa nini kwenye kufanya tathmini ya hawa wachezaji?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri wasifanye hii political spinning kwamba kukubaliana na fact kwamba usajili ulikuwa mbovu, lakini in a way kwamba ionekane hakuhusika. Hii kwangu mimi sikubaliani nayo 100%. Kama sajili zimefeli, kwa sababu hata ukitizama kuna wachezaji wengi walikuwa wanatoka Simba wanaenda Yanga. Unajiuliza haya ni mahitaji au ni nini? Jean Baleke anatoka pale anaenda Yanga.
Jonas Mkude.
Clatous Chota Chama anaenda Yanga.
Okra Magic.
Jonas Mkude anaenda Yanga. Okra anaenda. Yaani hiyo trend ya kuchukua chukua wachezaji hivyo, Mohamed Hussein kaenda. Sasa unajiuliza huyu hawa makocha ndio walikuwa wanapendekeza kwamba kachukue wale rejects ambao wameachwa kule, chukuleta.
Ama vipi?
Sasa sio kitu ambacho mimi nakubaliana nacho of course.
Dulla, tukiashiria hilo tumulike Simba Sports Club ambayo chini ya rais wake wa heshima Mohamed Dewji amemuongezea mkataba Elie Mpanzu, ambaye huyo Mpanzu siku za nyuma kiwango chake kilikuwa akiwaridhishi viongozi na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club. Tuanzie hapa, kuna namna Mpanzu ameonyesha cha kiufundi siku hizi za karibuni kuongezwa mkataba Simba Sports Club, na lilisema kwamba Elie Mpanzu hana furaha ndani ya kikosi cha Simba, mapenzi yake yapo Young Africans. Huku pia kama wewe mdau wa soka upo kwenye tasnia, yule ambaye alitoa taarifa hii ni kama anajishushia heshima yeye na tasnia.
Da, umeuliza maswali mengi hapo kwa wakati mmoja.
Mawili kaka.
Ila anyway, tuanze na swala la kiwango chake na watu kutoona kama haperform, lakini ukiangalia kikosi cha Simba mchezaji hatari zaidi ni Mpanzu currently, kwa sababu pamoja na hiyo fomu yake kusuasua, lakini so far yeye ndiye amecontribute mabao mengi zaidi. Ameassist mechi tano, ameassist manake mabao matano, akitai na Faisal Salum ambaye ndo wachezaji wawili walioassist mabao mengi zaidi matano matano, hakuna alozidi hapo. Lakini pia ameshafunga mabao mawili so far na kwa jumla amechangia mabao 7. Hakuna mchezaji wa Simba currently ambaye amechangia mabao 7 so far. Kwa hiyo hiyo haraka haraka inakupa picha kwamba huyu mchezaji ni hatari kiasi gani. Ni dual threat, maana yake ana uwezo wa kuofa vitu vingi kwenye game yake, especially kwenye attacking game. Na amefunga mabao katika mechi 3 mfululizo, kitu ambacho ni yeye Depu pamoja na Faisal Salum pekee ndo wameweza kukifanya so far katika mzunguko wa ligi ambayo tayari imeshachezwa. Ni mchezaji ambaye uwepo wake ndani ya timu unakuhakikishia mambo mengi ikiwemo uwezekano wa mashambulizi ya hatari kuzalishwa, lakini uwezo wake wa kushoot, maamuzi akiwa nje ya box pale ambapo anakutana labda na ugumu kupenya kwenye safu ya ulinzi na vitu kama hivyo vinamhakikishia nafasi ya kuweza kuiamua game katika namna nyingine. Unajua ile individual brilliance hiyo yuko nayo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nadhani kuongezwa kwake mkataba ni swala ambalo lilikuwa ni sahihi kabisa, ukizingatia pia Kitu ambacho anachokiofa yeye ni tofauti na vitu ambavyo anaweza kuviofa Anicet Oura pamoja na Libasse Gueye. Unajua, namuona Elie Mpanzu ni more direct, alafu ni mgumu sana kukabika kwa sababu sio tu kwamba ni mgumu kukabika kwa sababu akiwa na mpira mguuni ni msumbufu, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujua wapi ambako kuna space na kuweza kufanya mikimbio pasi na mpira ambayo kwenye mpira wa kisasa tunaamini ni ngumu kudefend mikimbio zaidi kuliko kudefend mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira. Kwa hiyo Libasse na Aura na waona wanapenda kukaa na mpira mguuni na kuwa face ma defender, lakini Elie Mpanzu hilo anaweza, lakini ana ofa ya ziada kwa sababu ana uwezo pia wa kujua hapo kuna space na kufanya run. Nafikiri mechi dhidi ya Singida alionyesha hilo, akitokea kwenye eneo la kiungo na kuingia kwenye eneo la mbele, akampa option Chama kuweza kumpasia na kwenda kuscore. Kwa hiyo ile mikimbio yake kudili nayo tu inahitaji uwe na akili ya ziada, kwa sababu kwenye modern football mikimbio pasi na mpira ipo ya aina nyingi, lakini miongoni mwa mikimbio hatari ni ile ya third man run ambayo pia Elie Mpanzu ana uwezo wa kuifanya, ni kitu ambacho ni kigumu. Lakini